Hiyo umeongea na sauti hiyo ni yako na ya bwana yangu.
Yangu madam. Hebu muulize bwana yako vizuri.
Okay.
Muulize vizuri.
Mm? Hiyo ni yako na bwana yangu.
Okay.
Muulize vizuri.
Ni sawa.
Sawa. Okay. Sawa, thank you.
Sasa huyu unapigia mtu akuje atupige ama unapigia mtu simu akuje afanye nini?
Unajua venye mliingia, amuku ni invite.
Okay, tumepata ukweli. No, we've been here, tumekuwa tukiongea all along, lakini hukupata chance ya kupiga simu.
Okay. Okay.
Sahii tumepata evidence kwa simu yako, ndo unapigia another person akuje afanye nini?
Huyu jamaa ni kama brother yangu, nikiwa na shida huwa yeye ndio huwa na contact.
Sasa unamcontact akuje atupige ama afanye nini?
Ah ah, atakaa na yeye hapa asikie venye napelekwa. Sijui next what will happen. Venye mmeingia sijui kama mnaweza kuwa mko na askari nje, sijui what's going on, mnaweza kuwa na mko na goons.
Okay, but okay, let me no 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 no.
I don't understand.
Si umeona mimi nimekuja peke yangu na you can see my director here.
Okay, thank yeah.
Let me ask. Na wacha tuache kudanganyana. We are grown ups here.
Okay.
Ukisema ukweli hakuna mtu atakupiga.
Okay.
Akisema ukweli hakuna mtu atampiga. I'm asking. Hizi voice notes ni zako na yeye?
To be honest, lazima nifunguke moyo.
Okay.
Uko na mtoto?
Yes.
Unahisi aje ukiitwa mami?
It's good. It feels good.
Okay. Huyu mama amefanya jina yangu imechafuka. Hapa mtoto akiingia kwa mtoto wa jirani akiingia hapo unasikia hebu toa mtoto wako hapo. Hapo watoto hawazaliwi, ni nyumba ya matasa.
Nani anasemanga hivyo?
Hapa majirani.
Majirani?
We. Hapa. Hata chuo naendanga usiku. Juu nikiingia mapema nasikia yani yako kwa bafu ni yule sai. Time ya kuoga. So hata maji kubrush nayo naenda kubrush na huko. Si hapa nje karibu. Na ile ni matusi nono nono. Na hii ni plot ya tatu nimehamia. Na huyu siri aweki. Akikaa na mama hapa nje anawaelezea ukweli. So mi tukaenda mpaka hospitali ikasemekana tujue ni nini inaendelea. Mi nikapatikana niko sawa. Yeye akapatikana ako na shida lakini hataki kukubali. So what I did, niangalie mrembo nikasema huyu ni Mungu ametuletea. Unaona?
Lakini ukimleta huku alikuwa wa kazi.
Eh.
Hakuwa wa hiyo shughuli unafikiria.
Ah, si umecheza na mwanaume wewe.
Okay, what happened?
So haya.
Hakugojea. Mungu atubariki na mtoto.
Ah, wewe ngoja, wewe ngoja na mtoto wako.
Okay.
Mungu atakupea wewe ni kama Sahara. Wewe ngoja yako 90 years.
Okay.
So nikaona wacha nijaribu mrembo kama anaweza nipea nini, anaweza nipea mtoto. So I'm so sorry to say so. Asikupenda kwangu. Ni vile nilikuwa nataka niitwe daddy.
Kai.
Nikiona watu wengine wanaitwa daddy hapa nje, mtoto anarukia baba yake. Mimi na si ati ni pesa sina.
Kai.
It's understandable.
Si, yani hiyo kitu inauma, it's very painful.
Inaeleweka.
Yaani watoto wengine baba ameshika mtoto
Kwa hivyo
Ni sawa madam.
wake, mama amebeba, baba amebeba mtoto.
huyu mimba ni yako.
Eh.
Kwa hivyo mimba ni yako.
Hapo hakuna kitu utafanya.
So kumaanisha she's
Nilikuwa nafanya testing.
Oh.
pregnant for you, si ndio?
Nilikuwa nafanya testing.
Okay.
Aha.
Mic testing, hello 1 2 3.
Mhm.
Ikakuwa iko sawa.
Mimba ni yako.
1 2 3 mic.
Umekubali mimba ni yako.
Matokeo ndio hii.
Matokeo ndio hiyo.
Okay, why were you lying? Ni sawa madam, why were you lying?
Kwa sababu nilikuwa nataka kujiprotect.
Hakuna kitu ningefanya.
Uliona venye madam alikuwa na vurugu, ulikuwa unataka anigonge mimi.
Okay, wewe hukusikia vibaya the moment unalala na bwana yake in the same house na unajua madam wako ako.
Lakini
Unajua alikuja akanibeg na hakutaka atoke nje aharibu jina yao, aharibu azini hiyo family name. So akasema at least ni stand in, niwazalie mtoto na niwapee mimi niende
Si nikamgonga?
ugonge nani?
zangu.
Ui.
Ugonge nani?
Eh?
Madam, hebu tulia alafu.
Ugonge nani?
Ate?
Ugonge nani?
Sasa si mi nikashikwa na hiyo sympathy, nikawahurumia, so nikakubali.
Nani?
So mimba ni ya nani?
Control hiyo.
Eh, si mimba ni yake.
Hebu keti chini nani Lea.
Hebu mcontrol. Umeniambia nikakaa na yeye amefanya nini?
Lea.
Aye, simama nikiwa nimekaa.
Lea, hebu sit down.
Kaa chini.
Lea.
Mimba ni yako.
Kaa chini.
Lea, sit down.
Utakaa chini ama
Usipigane, wacha aketi.
Nauliza, mimba ni yako.
unauliza nini? Unauliza nani?
Ni sawa.
Ongea,
Nikikuleta hapa nani
It's okay.
ongea.
nilipigia simu?
It's okay.
Ayo.
So all along you knew what was happening. Now when he approached you, wewe ukakubali.
Huyu msichana hana makosa.
Ni sawa, hata hakuna mtu.
Hana makosa.
Okay, makosa ni yako na yeye.
Ni huyu msichana mdogo sana.
You could have told your wife.
Nilicheza kama mimi, sikuwa nataka ajue. Actually hata mimi nilikuwa nataka kujua kama if I'm capable of getting a child.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kumwambia? Na ukafanya inaweza, okay, ungefanya hivi, unajua mostly si eti okay, ungefanya hivi, ungeenda uongee na bibi yako.
Okay. Kuhusu nini?
Yeye shida yake ni kukataa. Anakataa, si yeye mwenye ako na shida.
Oh, venye unamuona hivi angemwacha.
Sawa, sawa.
Hebu muangalie.
It's okay, it's okay, mister.
Si angemmeza, hii ni mambo inameza jua.
Ni sawa.
Wacha sasa ni let me get it right.
Wapi?
Let me get it right.
Thank you.
Ukafanya hivi, ukakuja ukamweka mimba.
Kidogo kidogo tu, sio sana, kidogo tu.
Alikubali, si ndio? Alikubali.
Nilikuwa najaribu. Hata wewe understand.
Ulikuwa unakubali ama yeye ndo alikuforce to do that?
Aliniforce mara ya kwanza akanipress. What will you do wewe ukiwa pressed in such a way that huwezi jitoa hapo?
So wewe ukakubali.
Kwangu kwa nyumba.
Itabidi ukubali.
Mulikuwa mnalala huku ama mnaenda nje?
Si ni nje, kwani tutalala kwa bedi yao?
Au huko unalala kwa kitanda ya madam?
Hapana.
And you're 100% sure she's pregnant. This is your kid.
Acha niende. Hii maneno sione kama nitaweza.
Ah, ah, mister, mister, no, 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 no,
Ah, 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 ah.
Wacha niende.
no, no, relax.
Wacha niende.
Hakuna kuenda,
Acha niongee, acha tuongee na wewe
Na
kaa hapo
please.
huyu Masi atakaa hapa, huyu na
useme kama umekubali. Ah, ah, useme
Ah, ah, si basi
ataenda.
ah, ah,
tuwasikie, mbona unafukuza bibi yako?
Huyu ataenda. Huyu naona mahali amefika anafaa kuniheshimu, naona?
siendi.
Hajamfukuza?
Anafaa kuniheshimu, hafai kuleta furugu. Juu nilimleta kama bibi huyu.
Nataka nijue kama ni yeye anawachwa ama ni mimi.
Mimi nilisema
Hapana, isikuwe ni vita tafadhali.
Ah, ah, nauliza wewe madam, nataka kuuliza bana,
Ah, ah, mister, isikuwe ni vita. No, tulia, tulia please.
wewe usiniletee mimi.
No. Ah, ah, wacha kumfukuza. Si wacha tu, si wacha waongee.
siendi.
Wewe nitakubomoa meno.
No, wacha tuongee.
Wewe madam,
Mister, no.
We usiingie kwa hii
No. Ebu
nitakukuta hapo,
nyumba.
relax. No.
nitakukuta.
Ebu mister, no, let's talk. No, relax.
Hapana, hapana.
Relax. Si utulie tuongee basi.
Bana, wewe madam, wewe wewe
Ah, ah, mister. Mister, please, kindly, kindly.
Usione uko na mwili. Hiyo ni box, hiyo ni kama kata.
Ah, ah, no, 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 no.
We, nisingie hapa.
Mister, mister.
hii nyumba ni yangu.
Ah, ah, tulia madam, tulia.
Wewe madam,
We.
Ah, ah, wacha,
wewe kuja hapa.
La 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 la.
wacha. Wacha vita.
Kimeingia tena ndani.
Sasa surely mbona unamfukuza? Mbona unamfukuza?
Fanya hivi. Enda.
Ah, ah, wacha basi, let me, no, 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 no. Mbona unamfukuza?
Wewe huku ni kwangu, takukuta.
We. We.
Guy, surely, si ebu relax madam, sawa?
We. Nitaenda.
Ni sawa, ni sawa.
Huyu nitamuua, nitamuua.
Wacha, ah, ah, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni sawa. Can we talk about this?
Wewe wewe madam, wewe madam, wewe madam,
Ah, ah, wacha ni vita surely, wacha vita.
We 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 we.
wewe wewe
Tulia.
Nakutengeneza githeri.
Ah, ah, wacha madam, surely, simwache vita.
Nitakutengeneza. Nini nini una hapa?
Okay, ni sawa, ni vitu zake.
Ni nini ana?
Ni vitu zake.
Eh.
Ni vitu zake.
Eh.
Wacha basi tuongelelee.
Si nilikifungia ile time tulienda.
Ah, ni sawa.
madam,
Akienda nilimfungia hizo mkono, unaona?
Hebu tulia hapo madam.
hata wewe
No, stop. Can you please stop?
tamgonga,
Hebu tulia, tulia, sawa? Tulia. Unafukuzwa kwa sababu ya vitu. Hebu tulia. No, bring this. Ni sawa?
Eh? Na enda
Hii ni aibu.
nitamgonga.
Hii ni ploti.
Hii si aibu.
Hii ni ploti.
Ananifanyia aje?
Ah ah, hii ni ploti.
Msichana ndiye atakaa kwangu, atakaa kwangu.
Si ni ploti. Hii ni ploti. Ah ah, tulia.
Nitaenda, nitaenda.
Mimi nakuja kukalia hapa.
Hakuna siku utanipata huko.
No, tulia kwanza, tulia, sawa?
Enda.
Hii ni ploti.
Wacha niwaachie nyumba.
Right, enda. Enda.
Ah ah, madam, kuja.
Sitaki.
Hebu kuja. Hebu come here.
Enda. Enda.
Simama hapa, simama hapa.
Nimeenda na bagi yangu,
Hata ukuja na kifo hapa.
Ni sawa, ni hivyo. Ni sawa.
Kasia hii.
taenda.
Hebu tulia, tulia.
Bibi mtu wewe.
Sawa. Tulia.
Nimelea kitu kikubwa.
Tuongee. Ah ah.
Wananisumbua kwa nini?
Tulia.
Hata mamaka akikuona atashukuru kasia hii.
Ni sawa.
Kwenda huko.
Ni sawa. Tulia. Wacha hasira.
Wananiuliza nini? Msichana ndiye atakaa kwangu?
Wafanya hivi, si amekutupia hivi.
Hmm?
Ah, tulia.
Amenitupia vitu nje juu ya msichana wa kazi, na Mungu atanibariki na mtoto.
Sawa. Can we talk? Wacha nifanye hivi. Wacha okay, madam, mi sitaki maneno mingi. Na sitaki ufukuzwe kwa. Sawa. Wacha niongee na bwana yako, okay? Let me talk to your husband.
Muongeleshe, muongeleshe. Huyu nitanyonga, nitamunyonga huyu, nitamunyonga.
Wacha niongee na bwana yako. Mister, hakuna mtu anakuja vita, sawa?
Eh. Sawa. Wewe kwa kuongea kwako nimekupenda. Uko mpole.
Hakuna mtu amekuja na vita hapa.
Eh? Wacha yule aende.
Na okay, let me tafadhali, let me put this.
Aende na
Let me, acha nikuweke hii kitu tafadhali.
asiangalie nyuma.
Wacha tu tafadhali.
Huyu Masi atanona.
Ni sawa, wacha tufanye hivi.
Mimi najua kuchunga wanawake.
No, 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 no. Let me talk to you. Let me, wacha tu, ni sawa.
Mimi huyo asimdharau, asimdharau.
Hakuna hata umefanya vibaya. Ni sawa, Masi.
Chua kwa na nini makalio mingi ya huyu ana atakuwa na kila kitu.
Wacha tufanye hivi.
Mahali imetoa huyu mrembo, mahali alikuwa anatosha na huyu saizi amenona.
Okay, ni sawa. Masi.
Asimdharau.
Masi.
Yeah.
Hey.
Uko how old pregnant? How many months?
Around 3 months.
3 months pregnant.
Yeah. Yeah.
Okay. Na mimba ni yako.
3 months, 6, 5 months to come niko na mtoto ndaanza kuitwa daddy.
Sawa, tunashukuru.
Excellent.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Asante.
What I'm going to do,
Yeah.
how long have you known Mercy?
Amekaa kwangu
Najua
4 months.
amekaa 4 kutoka mjuane.
Yeah. Yeah.
Wacha tufanye hivi. Nimechukua simu ya bibi yako.
Yeah.
Nimeiangalia.
Sawa.
She's clean.
Na nikakuja nikaangalia yako nikapata kuna mambo mnaongea wewe na huyu msichana, si ndio?
Sasa zingine hii tunachezanga chini.
Ni sawa.
Sitakangi ni mdharau ati wife yangu ako hapo.
How about wacha tufanye hivi.
Nilikuwa nacheza chini.
Turahisishe hii maneno pia.
Ndio maana nikasave Juma, unaona? Sitaki aone ni sitaki msave ati ni Masi, unaona?
Ukamsave Juma.
Angeona, angeleta furugu.
Hii simu ni ya nani?
Ni yangu.
Anaweza akamuua. Vitu kama hizo sitaki. Police case kwangu sitaki. Ndio maana nilikuwa nacheza chini kama mimi. I have respect. Sitaki mdharau. Nimuonyeshe madharau siwezi.
Okay, wacha tufanye hivi.
Yeah.
Juu umefukuza bibi yako.
Yeah.
Umeona huyu ndo mzuri. Bibi yako hata hakuna kitu mbaya alikuwa amesema.
Yeah.
Ukaona she's best for you. Right?
Yeah.
How unamtrust kivipi?
Huyu.
Hebu fungua hii simu yako.
Ndio uone mimba nikose kumtrust aje.
Fungua hiyo simu yako.
Babe, fungua.
Ukumbuke umetupa bibi yako juu ya msichana.
Aibu, aibu itawapata wenyewe.
Kabisa.
Aibu mingi sana. Aibu itawapata.
Hebu kuaibisha.
Unajua mi sijui mbona una okay, sisemi mi sikujui, wewe unijui, hakuna mtu anajua mwingine hapa.
Anaitwa Masrin.
Anaitwa Maslin.
Yeah.
Masi.
Masrin ni Masi.
Umechoose Masi over your wife.
Exactly.
Bibi yako hata sijasikia, kuna mali umesikia huyu madam amesema kitu?
Kuhusu?
Ndio umfukuze, mbona umemfukuza? Na umemrushia vitu nje?
Yeah. Uko na chenye alikuwa anataka kufanyia Masi?
At least we were having a conversation.
Wewe wewe For really. Wewe uone mimi kuitwa daddy ni kitu ya maana.
We were having a conversation.
Yeah.
Aunge overreact venye umeoverreact.
Eh, inabidi.
Alafu hii ni ploti. Hii ni ploti.
Ile aibu nimepata ni nyingi kuliko huyu kuwa na mimba.
Ni sawa. Masi, hebu weka password tena.
Ile aibu nimepata saizi ndaitwa daddy, heshima itarudi.
It's okay, ni sawa.
Sasa yule itajulikana ana ni yeye asai. Kwani iko nini? Kama ni mahali nitalipa. By the hiyo kitu tutapanga, unaona. Wacha hawa wakienda.
Alafu tupange.
Eh, hicho kimama acha kiende. We.
Don't disrespect your wife simply because of the shortcomings. Wacha kudisrespect bibi yako.
Kama sio saizi, I will think otherwise, but not now. Saizi akili yangu haifanyi kazi. Wa. Yeah.
Umesema you're sure the pregnancy belongs to you.
Mimi huyu msichana atokange hapa.
Aya, ni sawa.
Huyu msichana atokange eh?
Angalia hapa. Nataka tuangalie na wewe hii simu ya Masi. Your dear Masi. Twende tuone ni conversation gani amekuwa akiende. Okay, Masi. Umesave aje nani?
Nimemsave sweetheart.
Oh. Bwana wenyewe unamsave sweetheart?
Of course.
Shida gani?
Bwana wenyewe unamsave sweetheart?
Shida ni gani?
Of course, yes.
Nani?
Okay.
Please, soma chenye unaona hapo, wacha kuuliza maswali mingi.
Love ni nani?
Utatoka hapa kama ujielewi hata wewe.
Hiyo achana na yeye.
Love ni nani?
Si nimekwambia wachana na yeye, hiyo ni story nyingine.
Si ni mimi?
Okay.
Eh. We nani utaenda ulete soda, wageni wakunywe.
Sawa.
Tulia mister.
At least ndio wajue tunapendana.
Sisi hata Asante sana. Tunashukuru.
Asante kitu gani?
So this is you.
Ni pesa hakuna eh?
Huyu ni wewe?
Hapana. Huyu nani?
Haya, sweetheart. Amekusave sweetheart, si ndio?
Hapana, huyu sio mimi. Hii namba si yangu.
Kuna hii ya love, hii ya kwanza, wachana na hii, nauliza hii ya pili.
Hii ya pili hapana. Hii namba si hii ni ya nani Masi?
Hii ni ya kazini yangu.
Hebu fungua.
Okay, sawa, ni sawa.
Ah, ah.
Kuna love, kuna sweetheart na kuna hii namba ya Airtel iko hapa chini. Wacha tufanye hivi, wacha tuendelee na messages. Ah, yeah, here you are. Si ndio hizi? Wacha tuingie inbox. Inbox yake ndo hii, messages ndo hizi hapa.
Okay.
Na ukiangalia hii message ya kwanza ilitumwa tarehe ngapi?
Tarehe 4.
Tarehe 4.
August. Saa 5:26.
Exactly. Aya, akamwambia hello dear. Huyu akasema hi my love. Huyu akamuuliza unaendelea aje? Akajibu I'm doing okay. Aya, akamuuliza so far una feel aje health wise? Huyu akasema niko fiti, ni vile tu kazi imekuwa mob. Huyu akamuuliza when are you planning to come home? Huyu akasema nisubiri nimalize whatever I'm doing, then nitakualert.
Home ni Please wacha. Songeza hiyo meza kidogo.
Kidogo, kidogo, mister.
Masi, Masi, songeza hiyo meza.
Kidogo nimalize kusoma message.
Asongeze mahali naenda, songeza hiyo meza chini please.
Meza iko sawa.
Masi, enda ukae pale.
Hebu kam kuja.
Masi, enda ukae pale. Ndio nikuone vizuri.
Unaona, akamwambia nini? Angoje amalize kenye anafanya atamualert.
We.
Haya, hii ni message tena. Ilia ya Thursday 11:50 50 something.
53, 53.
Haya, huyu akamwambia nini? Alimwambia morning my love. Huyu akasema morning too.
Wo. Nani? Please.
So, ngoja kidogo nimalize.
Masi, nini inaendelea?
Si nimekwambia ni kazini yangu.
Love inatoka wapi kwa cousin?
Na sasa wewe ukitaka kuita brother yako love ni vibaya?
Ni msichana ama
Can I continue reading?
Inaweza kuwa ama
Inaweza kuwa maybe ni mtu wao. Wacha nimalize kusoma message.
Okay. Lakini siwezi mshuku hivyo. But Masi isiwe ni we,
Haya. Masi akajibu akasema aji.
We Mungu ni mwema.
Haya, huyu amemwambia, si unaona hii hata ni kama walikuwa hii hata sijui inaenda achi.
We.
Huyu akamwambia naumwa na mgongo. Huyu akamwambia stop overworking. I don't want anything to happen to my child. Huyu akasema niko fiti, usi overthink.
Masi, Masi.
Usi overthink. Ngoja. No, relax.
Masi.
Ah, ah.
Mimi hautanigonga.
Hey. Ah, ah, relax mister.
Masi, toka kwa kiti yangu, kaa chini.
Ah, ah, ngoja.
Kaa chini. Kaa chini, usikae kwa kiti.
Mister, mister, Sawa, tulia, unajua dem ako na ball.
Kaa chini.
Tulia, tulia.
Kaa chini.
Sawa.
Huwezi kaa kwa kiti yangu.
Ah, ah, Mister, mister.
Nimetoa pipi yangu.
Achana na mimi, utaniumiza.
Nimetoa pipi yangu hapa.
Wachana na yeye. Sawa. Wachana na yeye. Sawa. Wachana na yeye. Ah, ah, mister, wachana na yeye. Hebu keti hapo. Sit there. Sit there. Ah, ah, mister, so tulie, tulia. Ah, ah, tulia. No.
Nimefukuza nimefukuza bibi yangu.
Ah, ah, ngoja, ngoja. Mister.
Nimefukuza bibi yangu juu ya hii.
Masi, tulia hapo sawa?
Alafu nimelia rais.
No. Weka hizi vitu chini.
Alafu nimelia, Wacha nikusikize.
No, zieke chini, zieke chini. Kuja. No. Can we talk please kindly?
Yeah.
Sitaki vita, bibi yako hata ako nje saa hii. Na usipige huyu msichana.
Nikwambie ukae chini.
Wacha niulize.
Sit down.
No.
Sit down.
Ah, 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 wachana na yeye. Please kindly.
Utaenda. Hii nyumba itakaa ya senior bachelor. Utaenda. Eh. Hebu endelea.
Usipigane.
Endelea. Eh, sitampiga.
Usipigane.
Acha niweke hii nini chini. Hebu endelea.
I want you, mimi sijui ni nini inaendelea kwa hii boma. This is too much. Mercy, I don't know what is happening.
Ui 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 ui.
Umesema okay, no. Sit, wacha, hebu sit here. We,
Acha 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 acha. Hebu endelea.
Relax.
Endelea.
Hebu nataka mrelax.
Masi, ni ukweli ama?
Hizi messages ni za nani, Masi?
Okay.
Mi hata sioni kama nitazidi kuendelea kusoma hizi messages. I don't want chaos.
Be open. Be open. Mimba ni yangu ama ni ya jamaa mwingine?
Ukweli mimba si yako. Lakini tumi uliniambia utanipea do.
Okay.
Mimi niliona nikuba.
Alikwambia atakupatia pesa.
Eh, nani kwa hii dunia ukataa pesa?
Pesa ya nini? Alikwambia akupea pesa nini?
Si aliniambia nikimzalia atanilipa. Nani ukataa pesa?
So akusema atakuoa, alisema atakulipa.
We, we.
Eh, atanilipa nikiwazalia mtoto.
Kamenuka.
So wewe you didn't, okay, ulikuja huku na ball.
Sikuja na ball. Si mimi hutoka.
Unafukuza bibi yako for nothing. For nothing, mister.
Mungu akubariki. Ni Mungu tu ni Mungu tu amekuleta.
Relax, hebu relax.
Wacha huyu acha ienda nje. Si hata message yako uliona simu yake haina kitu. Huyu madamu acha, hebu nisaidie nimpigie.
Hebu fungua hii simu.
Kabla chaenda mbali.
Leta, ni mimi nitaongea na yeye.
Kabla hajaenda mbali. Hata namba sijai msave hata na jina ni delete.
Surely, why would you plan this?
Sababu
Wewe hata unaplaniwa kupoisoniwa na bado uko tu hapa na unang'ang'ania. What is this?
Like serious? Masi.
Hii ni nini?
Ongea ukiwa kwa mlango.
Mimi hakuna mahali.
Ongea ukiwa Ongea ukiwa kwa mlango kasia hii, kasia.
Hizi ni nini?
Jina yangu.
We,
Hii nyumba
Wacha, wacha.
Nini unaongea?
iko kwa jina yangu. So you are the one to leave.
Wacha.
Huyu
No. Listen. Hii ploti ni ya nani?
next of kin.
Hii ploti ni ya nani?
Kwa pesa zangu kwa bank nimeweka kwa huyu.
Hii ploti ni ya nani? Ploti ni ya nani?
Next of kin ni huyu.
Ploti ni ya nani?
Hii ploti ni yangu.
Ploti ni yako.
Eh,
Mercy, you knew about this.
She's the next kin to my property.
Si aliniambia everything.
Masi, ongea ukiwa wapi?
Eh?
Ah, ah, Mr.
Ongea.
Ah, ah, Mr. Aki, Mr. Aki, acha tu please.
Utaongea. Sasa kama nimekaa na yule madam for 17 good years, ndio?
No. She's pregnant, please. Please.
Sasa huyu ni nani? 4 months. What's 4 months?
Let me talk to her. Wacha niongee na yeye.
Unajua one year ni nini? Can you please stand up slowly.
Usimsukume basi, she's pregnant.
March out.
Mercy, wacha kwanza.
Nikifunga macho nisikuone. Wacha nifunga.
Sawa, ni sawa.
Nikifungua macho nisikuone Masi. We.
Ah, ah, Mr. Tulia, tulia.
Nisimuone. Au ameenda. Masi, Masi.
Hebu kuja.
Mimi siendi.
Masi. Masi.
No, tulia Mr.
Masi nisikuone. Aje. Wacha nifikirie ni ndoto. Wacha iwe ni ndoto.
Mercy, hebu go.
Masi nisikuone.
Enda, enda.
Masi nisikuone.
Go.
Nimeenda na hii nyumba, wewe ndio unatoka. Si iko kwa jina yangu, you will leave this house.
Masi.
No, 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 no.
Nisikuone.
Wachana na yeye.
Kasia.
Please, kindly.
Ng'ombe. Mbwa hii. Ngui. He. Wewe, aki wacha nikwambie.
Mimi hata sielewi. Why are you people overreacting over nothing?
Please come. Please listen to me. Have a seat.
Mi sijui inafikia wapi to this point where mambo ina, mimi hata this is the first thing yenye mi hata sielewi niseme aje mister.
Mimi sijaiona kitu kama hii please. Ni Mungu amepanga hii. Hii yote ni mpango ya Mungu. Kama si wewe.
Sasa surely bibi yako anakuambia mambo lakini you don't want to listen.
Unajua sa ukiwa bila mtoto kuna vitu zingine huwezi think. Hiyo ni kama zina evaporate kutoka kwa kichwa yako. Sasa unaona ni Mungu tu amekuleta kwa hii boma na Mungu apewe sifa. What to do? Ile kitu utanisaidia nayo before madamu aende sofa juu ataenda mbali, labda ako kwa stage karibu, utampigia simu please, sweet talk, sweet talker.
Ah, wewe umefukuza bibi yako. Actually she did not even carry the bags. Bado nimeziona huko nje.
Ah, usijali, mpigie please mahali yako, mpigie please, hata nikuwekee namba, hata nikuwekee namba umpigie.
Huyu msichana hata sijui sielewi unakaaje na msichana na unasema mimba ni yako surely.
Hivi ndio wanaume tunafanywa please, sio mimi peke yangu. Wanaume tunakuanga
Msichana ameplan kuku wanasumu hapa.
07 07 hivi ndio
Sijui umeongea kuhusu mambo ya hii plot ni yako. Hii plot ni yako.
Yeah. Sister next of kin Mercy.
Iko under who? Mbona umeandikisha Mercy? 4 months are good enough for you to trust that girl.
Sikuwa najua. Ujinga inakuanga imetangulia uwerevu ni hiyo hiyo tu.
4 months only. Na your wife mmekaa naye 17 years, hujamwandikisha.
Nilikuwa nimemwandikisha.
So right now in case of anything, Mercy is the one who's going to take everything, to take over.
Exactly, but I will within one week interchange everything. Just this is now a criminal. This is now a criminal. But hebu fanya hivi, fanya please.
Hebu weka namba ya bibi yako hapo.
Please talk to her.
Hai jamani.
Mwambie akuje please. Wait. We, Jesus Christ.
Hey, this is bad. Yaani unafukuza bibi yako hadharani.
Jesus Christ. Jesus of Nazareth. We.
Hello? Hello?
Nakusikia.
Uko aje?
Niko poa,
Uko wapi?
niko kwetu nyumbani.
Kwani umefika saa ngapi madam surely?
Unajua nimechukua bodaboda tu.
Umechukua boda lakini sinajua hujafika, si ndio?
Hata kama sijafika niko karibu.
We fanya hivi, si urudi tu, kuna kitu imehapenia bwana yako, unaweza rudi?
Sasa ni gani na ako na bibi?
Okay, we ĩka atĩrĩrĩ tafadhali. Indũrĩ mũgĩkũyũ? Ĩka atĩrĩrĩ. Ona cia mũciĩ ti somo. We coka.
Lakini si ako na bibi yake.
Hapana, we sikiza, we rudi. Kuna kitu imehappen. We you just come. Kuja tu.
Lakini amenifukuza na madharau tena nirudi?
Sikatai amekufukuza, lakini si ukuje at least hata tuongelele basi mane, utaongea na yeye.
Na madharau wewe umejaribu kumuongelesha amekataa kabisa.
Babe,
Babe,
babe, please.
niambie babe,
Sikuwa najua hii yote.
nini umejua nini?
Kwa message yenye ameandikia, sijui na ameandikia nani?
Nini?
Alikuwa amemwambia ati atanipoison nikufe juu pesa yenye nimeweka kwa bank
Eh? Si umenifukuza?
na hii plot yangu juu yeye ndio nilikuwa nimeweka next of kin. I'm sorry to reveal this secret to you. Yeye ndio nilikuwa nimeweka next of kin, but amepanga kunipoison. So kitu utafanya, hayuko saizi venye tunaongea, nimemfukuza. I don't know what will happen to her. Na mimba si yangu. Unaona venye nilikuwa na kielele nikisema niko sawa, yeye ndiye wewe ndio uko na shida.
Lakini kwa nini kufanyia madharau kama hiyo?
Kumbe mimba si yangu. So it's like mimi na wewe tuko na shida. Ukuje tuende hospitali tupate madawa.
Tutapata watoto venye ulikuwa unasema wakati wa Mungu utafika.
Hebu let me talk to her.
Nilikwambia kungojea Mungu ndio kitu ya maana.
Yeah. Now please come back. Please come back. Please, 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 I beg, come back.
Ona aibu yenye nimefanyika sasa.
Please, if you love me, na ulikuwa unanipenda, please come back.
Mwingine utanifanyia
Please.
mdomo kama
Oh, Jesus. Jesus, please come back, baby. If you love me, come back, baby. Please, jaribu kuongea na yeye.
Lea, Lea, tafadhali unaweza kuja.
Ish.
Hiyo nduthi umeenda nayo mwambie akurudishe.
Atalipa boda.
Nitalipa, we kuja.
Basi alipe boda, asinifanyie madharau kama hiyo tena.
Sawa. This is really bad, by the way.
It's very painful.
This is really bad. Kujua mambo inakuhappen. Kwanza hii simu ni ya Mercy yenye tunapiga nayo. This is Mercy's phone. Hata sijui, acha niangalie vitu zimekuaje hapa.
We, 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 we.
Unajua hata umefanya vibaya.
Kitu ya ajabu, msichana anakaa very innocent. Ukiingia kwa nyumba unakapata kamekaa hapa. Akatoki ng'o.
Acha nikuulize, let me ask you.
Yeah.
Wewe ukienda ni mtoto tu ilikufunga ama ni nini?
We. Ni mtoto. Hasira. Venye nimetafuna na watu inafanya mtu una lose your memory, una lose everything, unafikiria kama mtoto mdogo. Hiyo ndio level nilifika. So I was even led to sleep with a dog, even a monkey, bora niitwe daddy. Hiyo ndio sababu. But now nimeona shida. Kama hiyo mimba haikuwa yangu, it means kuna kasoro mahali na we can solve the problem. Madaktari wako huko to solve our problems also. So venye nilikuwa nafikiri bibi yangu ndio tasa, hiyo fikira nimefuta kutoka kwa kichwa yangu.
Acha tungoje basi bibi yako.
Nimefuta kufu. Sana, shukuru sana. Na hii kazi mnafanya, Mungu awabariki. Hivi ndio ningefunja ndoa yangu na maybe give me 2 months from now ningekuwa marehemu. Na hivi ndio mali yangu ingeenda.
Hata si months, weeks.
Eh?
Now what you're going to do, tell me, uliendaje mkaandikisha mko joint account kwa hii ploti?
So si unajua unaandikisanga next of kin. So nilikuwa nimeandika my wife. So after kufikisha 10 years nikampeleka hospitali akatibiwa, sikuona dalili, nikaenda nikamdelete. Nikaandika my mother. So after my mother kupass,
Pause.
so after my mom kupass, nikairudisha kwa my wife. So hii this year mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili ndio Mercy alikuja, tukachuana kidogo, nikaona she's a very smart, very beautiful, na akanipromise atanizalia mtoto. Nikawa next what to do at my age.
So ukaona tu uende uandikishe tu jina yake.
Si hata sikuwa na break, hata sikuwa na second thought. Venye huyu msichana, wacha nikwambie, naoga maji moto, chakula anapika anajua venye nakula, maji ya kunywa haiwezi kosa kwa meza, nguo zangu zinapigwa pasi. Kumbe she was seducing me to kill me. Ni mpole, ni mtulivu, lakini we tunayapitia mengi for sure. Ila kitu nimeona, ukiwa na bibi yako, huyo ndio Mungu amekupea. Mkipitia ups and down, kufa na yeye. Ukifikiria kuna solution nyingine somewhere kwa wanawake, utakipata. Na I think to me this is a lesson to learn, na nimesoma.
Here is your wife. Bibi yako ndo huyu hapa. Ongea na yeye. Juu mimi sasa sijui nikwambie aje.
My dear wife, my dear wife, I lack words to tell you, but kile nimegundua maisha yangu ilikuwa iishe hivi karibuni. Hii nyumba naikabidhi kwako na niko na miwili. Mimi ni mwanaume mpumbavu, sitakufukuza tena. Maisha yangu ilikuwa iishe, lakini Mercy, nakuomba unisamee, nakuomba unisamee, nakuomba unisamee.
Si ulikuwa umepata bibi mwingine? Si ulikuwa umepata msichana mwingine?
I'm so sorry. Nakuomba unisamee Mercy.
I love you, babe.
Mercy, nakuomba unisamee.
I love you. I love you.
Sitarudia mako.
Nimekusamehe, lakini nisione siku ingine ukinitendea kitendo kama hiyo. Hii nyumba tutajenga na wewe na ujue Mungu atatubariki na mtoto.
Kaa chini please. Usijali, ile nimejionea Hiyo ingine yote ni
Si mtu kujionea kama hiyo. Unafikiria bibi ya kwanza ndio?
Hiyo simu hebu ilete. Nisaidie hiyo simu please.
Hii simu ni ya Mercy.
Iko hapa. Hata ile vitu imepatikana hapa, unajua pattern yake?
Si ni bibi yako, alikuwa bibi yako.
Hebu leta hii simu.
Hata sijui.
Hii simu iko na a lot of evidence. Hata you're not supposed to tamper with it.
Lakini tuanzie mambo mpya na tuendelee na nisione ukirudia hiyo tabia.
Hiyo mimba iko yangu na setani.
Ilikuwa ya nani? Na kwa nini mlikuwa mnanifanyia kitendo kama hiyo?
Setani. Setani akiingia kwa boma anaharibu.
Si unakuwa unafikiria mambo ya vile tulianzia na vile tutamalizia.
Ui. Uchai nikosea?
Wewe una katikati yetu na wewe unaweka mtu mwingine.
I'm so sorry. I'm so sorry.
Kwani baiskeli ni ya watu wangapi?
Advice ni ya mtu mmoja, but advice yako ilikuwa iko na busara, nimegundua advice yako ni ya busara na mambo ulikuwa unaniambia nimeona na macho yangu mangapi?
Ni ya watu wawili, mimi na wewe. Si umejionea.
Yeah, so I'm so sorry.
Nilikuwa nakubembeleza turudiane na wewe ulikuwa unakataa.
Na kushukuru.
Mimi nilikuwa nakupenda.
Asante. Huyu
Si umeona nilikuwa natafuta mtu juu sitaki mambo ingine ya kupoteleshana na huko nje.
hao wageni wetu mahali uliwapata, Mungu alikudirect. Mimi nilikuwa kwa giza, Mungu akakufungua macho, umemfikisha hapa.
Juu sikukuwa nataka boma yetu iharibike.
Ameleta solution katika boma yetu. Nashukuru sana na Mungu awabariki.
Asante.
Yeah, na
But now cha muhimu ni ujue venye utaenda kutafuta hizo documents because she has to sign.
Zenye
The lady is gone.
yeah, hiyo sio shida. So na yeye I will not create an enmity between me and her because akileta kichwa akose kuweka signature, mi yangu itakuwa imeisha.
We kuisha. Yes.
Na akaweza tuma wa vijana waniue usiku, hiyo vitu bado siko kwake.
Kai babe, walikuwa wanataka kukuua.
So cha kufanya uende leta soda, uende leta soda, enda leta soda, wageni wakunywe na nini tena
Unakufa bure. Unakufa bure. Lazima tununue hata kitu mzuri, hata kanyama.
na
Ha?
wapike.
Wamefanya mzuri.
Sisi tunashukuru hata tuoni tukikaa hapa sana.
Mungu awabariki.
Thank you. Thank you.
Soda, msikose kitu ya kukunywa.
Si umeona mwanamke ndiye anasimama na boma yake?
We?
Msikose kitu ya kuweka kwa mdomo, enda ulete soda wakunywe. Alafu mingine tutashukuru Mungu. Kabla waende tutaomba.
Na be prayerful. Be prayerful.
Ya, itabidi tunaenda kanisa.
Hata tutaenda kanisa.
Kanisa huwa tunaenda
Lazima turudi kanisa tuendelee.
Unaweza hata tuombea maybe tufunge nini?
Ya.
You can.
Tutasimama na tutashukuru Mungu.
Karibuni tena na tena.
Asante.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu, Mungu wa ajabu, tunashukuru maana wewe ni Mungu mkuu. Angalia yale unatenda, hakuna mwingine ambaye kuna uwezo wa kutenda. Hii nyumba ilikuwa isambaratike, maana ilikuwa imeingiliwa na mwovu Shetani. Mwovu Shetani ameleta mgawanyiko kati yetu. Ukatupa msaidizi, tukaona msaidizi, naye akaingiliwa na mwovu Shetani. Yale ameleta ndio ya Mungu wa ajabu. Umeyafunulia, umeleta msaidizi ambao umetuma malaika wako ameingilia kati. Angalia Mungu, nilikuwa nimedhalilisha bibi yangu. Mungu wa ajabu, tunajua na tunahakika kwamba watoto wewe ndio unatoa. Utatupea watoto Mungu wa ajabu. Maana hata kwa Biblia Abraham na Sara uliwapea watoto wakiwa na miaka 99, akiwa na elfu mingine miaka 100. Tuna imani kwamba utatubariki na watoto na wakwe wengi. Sifa na utukufu zitakurejea wewe Mungu wa ajabu. Maana wewe sio Mungu unayedanganya. Na hao wageni ambao wamefika kwangu na wamekuwa baraka kwangu, watakapoondoka mahali hapa wakienda kwao, Mungu wa ajabu waongoze. Watolee vigingi katika barabara. Uwe wewe ndio kinga yao. Waendelee kusaidia boma mingi. Isiwe mimi ndio boma ya kwanza wamefungulia na imeonekaniwa, waonekanie boma mingi. Haya yote itakapotendeka tutasema sifa na utukufu zitakurejea kwako wewe. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu aliye Bwana mwombezi wetu. Kwa
Amen.
Amen.
jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Amen.
Kaeni chini tafadhali.
Muende mkikunywa soda, muende mkikunywa
Unanilipa madam kwani?
Kunywa soda hiyo.
soda.